So even before you start saying to come out clear. In Mombasa, Ziko kwa container, actually they are coming to Nairobi.
Painful. Symptoms persisted. She had vomiting, a lot of vomiting, diarrhea, high fevers. She could not breathe at night. She had foam in her mouth.
I tried to look at the hands. I actually got shocked.
Si mara ya kwanza ila ya pili chini ya kipindi cha miezi mitatu unusu, Elizabeth Manyata mwenye umri wa miaka 4 anahangaishwa na mwasho. Hana uhakika wa dhiki hii kuisha. Kulingana na wazazi wake na stakabadhi za hospitali tulizoziona, amepata dalili zizi hizi kila mara anapopewa chanjo ya polio inayotolewa nyumba hadi nyumba. Ilikuwa hivyo Julai na mwezi uliopita.
There are so many children who are inside that ward. Many of them. So the doctor told me we are aware of these cases. There is a reaction with this polio, so you have to be admitted.
Licha ya kupitia masaibu hayo kwa mara ya kwanza mwezi wa Julai, na hata majirani wao wamethibitisha kuna dalili zizo hizo, walitii agizo la serikali kuhusu kampeni dhidi ya polio.
I could not risk her life. Yeah, once somebody gets polio, that is it. There is no reverse.
Si wao tu waliojawa na wasiwasi katika mitandao ya kijamii, kuna baadhi ya wazazi wameeleza hofu yao.
In fact, zimefura kama mtu amechomeka.
Picha hii inaonyesha dalili za mwanzo kwa mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 4. Kwa mujibu wa shangazi Jane Gichuki, mkazi wa Kahawa West, mpwa wake alionyesha dalili sawa na alivyosimulia mamake Elizabeth. Majipu hayo yanapokauka huacha alama kama hizi. Kwa mujibu wa Daktari Daniel Langat, mkuu wa idara ya kuchunguza maradhi na kutoa tiba katika Wizara ya Afya, chanjo ya polio ni salama na ni kawaida kuwa na athari kiasi.
Just like any other medication, whenever you take any medication, including the vaccines, you will have some mild side effects.
Aidha, Wizara ya Afya imesisitiza haijapokea rasmi visa vya kuharibikiwa kwa chanjo ya polio. Waathirika hawajashawishika na hakikisho ambalo limekuwa likitolewa na serikali kuhusu usalama wa chanjo hiyo inayopewa watoto wa chini ya umri wa miaka 5.
Kwa hivyo hizi chanjo sisi tumezitilia shaka.
Kidogo miezi miwili, sijui miezi kadhaa, chanjo za polio.
Maeneo ya Nairobi, Machakos, Kajiado, Isiolo, Wajir, Lamu, Garissa, Mandera, Meru, Kiambu, Tana River na Kitui yalilengwa kama maeneo yaliyo kwenye hatari. Kulingana na Wizara ya Afya, misururu ya chanjo hiyo ni kuhakikisha kuwa kinga dhidi ya ugonjwa huo wa kupooza unakuwa thabiti.
A vaccine that has been tested and found to be safe.
Licha ya wazazi kuendelea kuwa na hofu, serikali inasisitiza chanjo ni salama. Hata hivyo, ushawishi zaidi na thibitisho la usalama wa chanjo unahitajika kutoka upande wa serikali, kwani kuna wazazi ambao sasa wanadai wametosheka na chanjo hiyo.
I was actually telling the mother that I don't want her to go through the vaccination again.
Eunice Omolo, NTV, Nairobi.